Kwa hiyo wenzetu wa Segerea ziko makao makuu.
Ziko sehemu salama.
Mwenyekiti wa Segerea ananiambia ziko makao makuu. Kwa hiyo itakuwa ziko kweli makao makuu sehemu salama. Kwa hiyo wenzetu wa Segerea tuwaambie mchakato wa kutafuta eneo au nyumba tuharakishe. Sawa sawa eh? Hatutaki hapa sasa hivi tuwe tunazengea zengea kwenye maeneo watu. Lakini hili la uzinduzi wa ofisi hii mimi nimelipenda sana, linatuma salamu na ujumbe kwamba wanaotegemea Chadema ina kwa akili zenu. Mnaanza kusema huyu, mnanong'onezana. Hizi lugha mbona kama sio za Chadema? Tunafahamiana kwa lugha yetu, si ndio? Mbili, Chadema anafahamiana kwa utamaduni wake. Kuna utamaduni ukiuacha ukaanza wa kwako, wana Chadema wanashtuka, huyu mbona kama sio wa kwetu? Niseme nisiseme? Chama hiki kinalindwa kwa wivu moja, tunajuana kwa lugha, lakini mbili, kwa utamaduni wetu. Sisi ya chumbani tunayaongea chumbani. Ukianza kuongea nje, tunaanza kuambiana mbona huu sio utamaduni wetu. Sisi hatusemi sio mwenzetu, ila tunaanza kuwa na mashaka, tabia hii katoa wapi? Maana chama hiki wanaokwazwa ni wengi sana na wanaoumizwa ni wengi sana. Kweli sio kweli? Si ndo maana ya siasa? Tuko watu wa kila aina, lakini ukaanza kuyagarambua mambo uani na majirani wanakushangilia, wewe ndio unaendelea tu kuongea chumbani. Wana Chadema ninavyowajua wanaulizana, huu sio nini? Hawasemi sio mwenzetu, ila wanaanza kuwa na mashaka kwamba huu sio utamaduni wetu. Lakini la tatu, chama hiki kinavyolindwa kwa wivu mkubwa, ambao chama hiki tushapita zama hizo. Hii kutishana itakuwa kama TLP, tunatishana tu. TLP miaka yake yote ofisi yao ilikuwa kama hicho ya Kinondoni. NCCR halikadhalika. Chadema ni taasisi imara ambayo imejikamilisha. Mimi Chadema ilivyokuwa kubwa mpaka naiogopa. Nikiwa na jambo langu naenda kuongea kwa mke wangu, sio kwa wanachama, kwa sababu najua wanachadema sina cha kuwatisha wala kuwababaisha. Na chama hiki anaondoka mtu anaingia mtu. Hata leo hii nitoe mfano, Mheshimiwa Mbowe amwe kutuacha, kweli chama hiki kitayumba kwa watu wote sisi? Ndio maana tunamwambia mtu, bwana, kama umetuchoka we nenda. Sio tunapenda, tutasikitika, lakini itatubidi tukubali. Chama hiki kinalindwa kwa wivu kubwa. Ndio maana nawatia moyo Mheshimiwa Susan Lyimo. Jengo kama hili watu wameongea hapa, mtu anayetoa, wengine ni rahisi kusema,
Usiguse, usiguse chini.
wengine ni rahisi kusema kwamba alikuwa mheshimiwa mbunge miaka 10 ndio maana akatoa chama. Uwe na nini? Tuwe na shukrani kwamba huyu ameacha kuwagaia familia yake. Leo Mheshimiwa Lyimo anatoa milioni 100 kwa kuwagaia jengo wana Chadema, tena limekarabatiwa, sio alivyolinunua. Yaani kuwatibia. Wapo wanachama wamefiwa, tumewavisha kanga na vitenge wakina mama kwamba tumeenda kumpa pole, si ndio? Kwa nini umoja huo leo tuutishie? Ndio maana nawaambia wanaosubiri Chadema itakufa wanajiongopea. Chadema ni kama meli ya Kigiriki, mawimbi hatukatai yatakwepo, ila niwahakikishie tutakata mawimbi na safari itaendelea. Na salamu zingine niwaambie wale fisi, kuna fisi wanazengea zengea vyama vingine vidogodogo vya upinzani, eti Chadema tupasuke waokote wanachama. Sasa fisi anafuataga mkono unavyoenda hivi, anajua utadondoka. Tunawaambia waendelee na shughuli zao, si Chadema tunajua namna kukilinda chama chetu. Hapa ataondoka mtu akipasuki chama, aliyechoka ataondoka, wanachama watabaki salama. Na mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Pwani, ni mwenyekiti nikuhakikishie, mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Pwani niwahakikishie Chadema na viongozi wa kanda ya Pwani, na kauli hii sio ya kwangu, kanda ya Pwani ipo salama kwenye mikono salama. Kanda ya Pwani ipo salama kwenye nini? Mikono salama. Na viongozi wenzangu mliokopo hapa, hebu simameni tumwambie mwenyekiti kanda ya Pwani iko salama.
Hebu simameni tu tuone. Hawa ni viongozi wa majimbo mwenyekiti. Kaeni. Kwa hiyo sisi wengine huko sijui kama watababaika, lakini sisi kanda ya Pwani tumhakikishie mwenyekiti iko salama, tunajuana kwa lugha, kwa utamaduni wetu na uvumilivu wetu. Hiyo ndio Chadema. Na Chadema hii tunaihakikishia, hatukatai mawimbi yatakwepo, lakini meli hii ya Kigiriki ya Chadema haizami kwenye mawimbi ya mvua, wala haitishwi na upepo wa kisulisuli. Itapigwa mawimbi makali, lakini safari itafika, na safari yetu ni kuiondoa CCM madarakani. Safari yetu sio nani amekuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, nani amekuwa katibu mkuu, wala amekuwa mwenyekiti wa wilaya. Safari yetu ni kuhakikisha CCM wanatoka nini madarakani. Na safari hiyo inaendelea, tutapambana bila kuchoka. Niwaambie kituko kingine. Hivi leo mtu kama mimi unanifundisha ujasiri. Wewe tukikuangalia tunacheka, unajua mapambano hiyo. Maana kuna watu wako mbali hawajui mapambano. Sisi tumenyoshewa bunduki, tumepambana, tunapigana na bunduki zaidi ya 5. Sisi sio wa kufundishwa ujasiri. Tabu tunazijua, shida tunazijua, na vile vile upepo feki wa kutufanya ujasiri feki tunaujua huu feki. Sisi sio wa kutufundisha twende wapi. Sisi tunajuana makamanda. Leo mwenyekiti, serikali za mtaa nilikuwa na makamanda wangu hapa. Kuna watu hapa wamekufa wakipambania chama hiki. Tulikuwa Ukonga juzi, kweli si kweli? Yule mzee angekuwa legelege angebaki nyumbani. Kwanza watu wengi hawajui yule ni JWTZ mstaafu. Alianza kazi ya JWTZ mwaka 2000, mwaka 85, amestaafu mwaka 2007. Ni askari wa jeshi la wananchi mstaafu. Na ndo alikuwa mgombea wa wajumbe sehemu ile. Alipoambiwa kula feki amefia kituo cha kupigia kura. Sasa watu wanamleo kuja kufundisha ujasiri, wewe ambaye hujui hata hujawahi kushikiwa jiwe. Hebu tuache masiala. Peoples. Peoples. Sasa wanasiasa tumalize maneno. Mheshimiwa Susan Lyimo njoo. Kama nilivyosema tunatamani tuongee zaidi ya lisali moja, lakini tuna shughuli nyingi siku ya leo na tulikubali mialiko hii, msijisikie upweke.